Barikiwa. Leo alikuwa maajabu mpaka tajiri yako hapa.
Mpaka tajiri amefika.
Tajiri amekuja kuchukua neno la Yesu.
Unaona maneno? Maneno hayo.
Tumrudi tena.
Tutarudi.
Warudi tena.
Tutasija.
Ana anataka warudi tena.
Tutasija.
Kwa mkono wa Yesu. Watarudi tena, si ndio? Mimi kwa majina naitwa Jonathan Mngai. Mimi ndio mwenye hapa. Na ndugu yangu Msuria alikuja akaniambia anataka watu waokoke.
Yes.
Mimi nilikuwa bado pastor.
Amen.
Hata mama ako hapa amebarikiwa, tajiri ako hapa barikiwa, Leila ako hapa amebarikiwa.
Eh. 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 Eh.
Nakuweka live.
Huyo ndugu yetu wa Samaritan Radio ako hapa Barakoli pale.
Unataka kupiga story.
Ona watu.
Unataka kupiga story.
Si unaona hayo maneno?
Salimia watu.
Hao walikuja na sura ya Yesu, si ndio? Kuna mtu anaweza pinga Yesu? Warudi tena, si ndio?
Mimi naenda kukesha tena church.
Tualike siku gani nyingine? Ama wajipange pange tu, alafu watarudi
Tulikuwa na kesha Friday, Saturday tukatoka. Tena sasa naenda kesha church.
Tutajipanga panga na tutasija tena.
watu wa sweep jipeleke huko msalabeni mpaka ira kwa hapa hivi. Asanteni watu wa Deliverance, Mungu awabariki sana na jamii zenyu kwa kuja hapa.
Yes.
Leo nimeona hapa ndombolo ya Yesu. Nitacheza mpaka saa 2 hivi.
Eh.
Hey, it is my ground. Don't fear. Hata kama ni saa 3 nyinyi mcheze tu. Hakuna mtu anashika nyinyi hata akisema oh. Pengine kama umechelewa kwenda kupitia watoto maomena na mafuru. Watakubaia chezee Yesu, si ndio?
Eh.
Au sio? Haya, mbarikiwe na karibuni tena.
Asante sana.
Mungu awabariki jamii.
Asante sana, makofi. Nasema makofi. Piga makofi wewe. Piga makofi wewe. Basi na mimi naitwa Pastor Timothy mwenyewe, mchungaji wa Deliverance Church hapo Msalaba. Tukawawaza vile mama amesema, tukawafikiria kama majirani zetu, tukasema jameni, itakuwaje Bwana miaka 17 hii ambayo Bwana ametujalia neema hii kubwa Bwana, tukasherekee peke yetu bila nyinyi? Tukasema pana. Tukaanza na watu wa Mlonda pale, tukawapigia mbili tatu, kisha tukasema Buyangu tunaikumbuka, Msalaba tunaiwacha kidogo, kisha tutaikumbuka tena. Watu wa Buyangu mbarikiwe sana, Mungu akawatende mema mpaka mka vibrate, vibration yenu ikatufikie, nasi pia tukahisi kuvibrate kwenyu jameni. Amen. Amen. Nichukue nafasi hii nashukuru serikali yetu kwa sababu ya kutukubalia na kutuingiza hapa ili tukaweze kuhubiri. Tumehubiri pasipo mkashfe na tumeweza kufika tamati leo. Tunasema serikali yetu Mungu akawatende mema, OCS pamoja na kikosi cha zima, Mungu akawatende mema, akawabariki usiku, akawalinda Mungu mchana, akawatunze pia. Tunasema ni asante kwa watu wa maduka, asante kwa wenye mji, atawalinda malango, hatawalinda malango, tusikose kuwakumbuka. Tunasema ni asante kwa kutukaribisha tena tukaweze kukubalika mara nyingine tena. Wakati uliopita tulikuwa hapa mkatuletea mvua nasi tukaogelea.
Amen.
Raundi hii mmejua kwamba sisi twapenda mvua mpaka mkaamua ikapotee.
Hallelujah.
Tutarudi tena, ikiwepo mvua sawa, ikakosa kuwepo mvua sawa. Kama unanisikia sema sawa.
Sawa.
Sema tena sawa.
Sawa.
Kesho wewe ni mgeni wangu na kutarajia pakubwa sana tena na kungojea sana tena kwa wingi, usikose. Mada ama saa ni saa 3 tumeanza na tunasonga kufika saa 7 takuwa tunaingia katika shughuli nyingine ambao usije ukachelewa kuwa mahali pale. Karibu sana, karibu mmoja, karibu wawili, karibu watatu, karibuni nyote nyote nyote, tubarikiwe pamoja. Amina.
Amen.
Haya, mpeni achilia kakitu hapo basi tuweke sign.